Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari, ikiwa leo ni Mei 13, 2025. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Huko nami Pendo Godson ninakusogezea habari hizi jioni ya leo, lakini pia kambi yetu ya matibabu ilianza tokea hapo jana na itatamatika pale siku ya Ijumaa, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa katika hospitali ya Malolo Tabora. Takriban watoto 6 tayari wameshafanyia upasuaji mpaka sasa. Lakini pia tupate taarifa mbalimbali ambazo zimejiri siku ya leo. Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuchangia ujenzi wa mojawapo ya kituo cha afya kilichopo wilayani Mwanga ambacho kilikuwa ni mojawapo ya ndoto za hayati Cleopa Msuya, na kuwataka wananchi wa Mwanga kuungana kwa pamoja kumaliza ujenzi wa kituo hicho. Rais Samia pia amesema kituo hicho kikikamilika kitaitwa kwa jina la hayati Msuya ili kumwenzi mchango wake kwa jamii ya watu wake.
Lakini mbali na hayo, mzee huyu alikuwa ni muamini wa kujenga umoja na mshikamano, na ameacha sifa hiyo kwa kiasi kikubwa hapa wilayani Mwanga. Tunaambiwa moja kati ya sifa za wilaya hii, wanapoambiwa tokeni, kuna jambo la kiwilaya mkalifanyie kazi, watu wote wanatoka na wanakwenda kufanya kwa pamoja. Huo ni kujenga umoja na mshikamano, na ni jambo ambalo mzee aliwajengea watu wake. Sasa hapa nataka kusema jambo moja. Katika kuangalia aliyoyafanya mzee Msuya, kuna kijiji hapa nadhani kinaitwa Chombo au kinaitwa hivyo hivyo kinavyoitwa. Alianzisha ujenzi wa kituo cha afya na akawataka wana Mwanga au wana Mwanga ndio wote kwa pamoja kukusanya nguvu kujenga kile kituo. Wito wangu kwenu, tumalizeni kile kituo. Wote tuchangie, na mimi nitachangia, tumalize kile kituo na tukipe jina lake. Tukipe jina lake. Hiyo ndiyo kumuenzi mzee wetu. Hakika ni mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa maisha ya mzee wetu, ila nimeona niyaeleze hayo machache katika hadhara hii.
Pia Rais mstaafu Jakaya Kikwete amesimulia siku ambayo haitaisahau historia yake na hayati Cleopa Msuya. Ni siku ambayo Rais mstaafu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi alipovunja baraza la mawaziri na wengine wao wakijikuta hawana usafiri wa kuondoka kutoka Ikulu.
Katika siku ambayo sisahau ni tarehe 12 Aprili mwaka 90 alipotupa msaada mimi na waziri wangu Anur Kasum. Hii ilikuwa ndio tarehe ambayo Mzee Mwinyi alivunja baraza la mawaziri. Kwanza kwa kawaida mawaziri, naibu mawaziri amshiriki kwenye cabinet. Tukaambiwa tuje wote. Tumefika pale, mzee amefika, akasema nawashukuruni sana kwa jinsi mlivyokuwa mmenisaidia, lakini nawatakieni wote mwende mkajiuzuru. Sema kubwa tena haya. Basi tumekaa pale, makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu, rais akaondoka, mzee Warioba alikuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu akaondoka, mzee Msuya akaondoka, basi na sisi wote tukaondoka. Sasa tulipotoka nje ikawa magari hakuna, sio kwa sababu yamenyang'anywa, ila unajua kwa sababu kawaida vikao vya cabinet vinachukua muda. Kwa hiyo mkifika pale mawaziri, magari yanakwenda ofisini kufanya shughuli nyingine. Sasa tukawa hatuna magari, na kwa sababu pale tena ndio tushapigwa tanchi, unaogopa hata kuingia ofisi yoyote pale kuomba upige simu, na wakati ule hapakuwepo na simu za mkononi. Kwa hiyo ikabidi sisi tutembee sasa. Tunatembea kwa mguu kutoka Ikulu kwenda barabarani kutafuta magari ya kutupeleka maofisini kwetu.
Nashukuru wakati ule mitandao ilikuwa bado, vinginevyo hiyo ingekuwa picha nzuri kweli, mpaka leo zingekuwa zinarudiwa. Sasa tukawa tunatembea wote, lakini tukakubaliana kwamba mzee Msuya alikuwa waziri wa fedha, ofisi yake iko karibu na Ikulu pale, kwa tukatembea mpaka pale, akatupatia usafiri, tukarudi ofisini.
Mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu na msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Charles Hilary ukitolewa katika hospitali ya Anglikana Ubungo, Dar es Salaam baada ya ibada. Ibada hiyo pia imehudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando, balozi wa Tanzania nchini Sweden Muhabare Matinyi pamoja na viongozi wengine wa serikali na vyama vya siasa. Charles alifariki dunia alfajiri ya Jumapili Mei 11, 2025 jijini Dar es Salaam.
Kama utaona chochote kilichosahaulika, tafadhali uwakabidhi wazee wa kanisa. Kama utaona chochote kilichosahaulika, iwe ni mkoba, ni kitabu, ni simu, tafadhali ukikiona wakabidhi wazee wa kanisa.
Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Chande amesema serikali za Tanzania na Zambia zinafanya majadiliano na serikali ya China ili kuboresha reli ya Tazara kupitia kampuni ya CECC. Ameongeza kuwa serikali inafanya jitihada za kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika miradi mbalimbali nchini. Lengo ni kuongeza ushirika wa sekta hiyo katika uboreshaji wa miradi mbalimbali nchini.
Oran Manase Njeza.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa majibu ya serikali, na kwa kuwa kuna miradi mingi ya maendeleo yenye mvuto wa kutekelezwa na uwekezaji wa sekta binafsi kwa njia ya PPP, na kwa kuwa sheria ya bajeti kifungu 7 kifungu kidogo cha 3 kinaelekeza serikali kutotenga bajeti kwenye miradi ambayo ina mvuto wa PPP. Je, swali namba 1, imejipanga vipi serikali kutekeleza miradi ya barabara yenye mvuto na sekta binafsi ikiwemo barabara ya Igawa Mbeya Tunduma pamoja na bypass ya Uyole Songwe? Na swali la pili, je, serikali imejipanga vipi kuhamasisha sekta binafsi kuingia ubia ili iweze kutekeleza ujenzi mpya na uboreshaji wa reli ya Tazara ikiwemo na uendeshaji? Nashukuru sana mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Njeza kwa namna anavyofuatilia katika swala zima la uwekezaji kwa utaratibu wa PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuhamasisha sekta binafsi na kuwaita kabisa kuandaa miradi tofauti tofauti kwa lengo la kushiriki katika miradi ya PPP.
Na miradi yao ikionekana inafaa katika utaratibu huo, basi inafanyiwa kazi na hatimaye kufika kuweka saini na utekelezaji wa miradi tofauti. Kuhusu kipande cha Igawa alichokitaja Mheshimiwa Njeza, Igawa Tunduma, kwa sasa yupo mshiriki wa sekta binafsi ambaye anaandaa mradi kwa kupitia utaratibu wa PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lake la pili, serikali ya Tanzania na Zambia zipo kwenye majadiliano kati yake na serikali ya China, na kwa sasa imefika hatua mzuri. Wakati wowote serikali ya Zambia na Tanzania pamoja na serikali ya China zitaweka saini kupitia kampuni ya CECC. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na mbunge wa viti maalum Daktari Thea Ntara ameiomba serikali na taasisi zote nchini kuwaondolea ubalozi watu mashuhuri wanaofanya mambo yasiyofaa kwa jamii. Mbunge huyo amesema mmoja wa watu hao mashuhuri ni Mwijaku.
Jambo jingine ambalo nataka kulisema, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Gwajima na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwa hatua walioichukua mara moja waliposikia wanafunzi wa vyuo vikuu wamedhalilishwa na wale, sijui ni waite nani, wale wamedhalilishwa, wamechukua hatua. Lakini sasa ni muombe waziri na taasisi zote, wale wanaojifanya wao ni mahiri mashuhuri sana, wanajifanya wao sijui ni mabalozi wa sehemu mbalimbali wa taasisi, muhakikishe kwamba wanafukuzwa mara moja kwenye huo ubalozi, akiwemo huyo Mwijaku, watolewe huko. Unajua watu mashuhuri ufanye vitu vya maana, lakini unakuwa mashuhuri, unajiita mashuhuri, unafanya vitu vya ajabu. Waondolewe kwenye ubalozi vijana wote au watu wote wanaofanya vitu vya hovyo katika jamii, waondolewe huko. Jingine ambalo nataka ni
Na nikitamatisha taarifa ya habari jioni ya leo, mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Bawacha wilaya ya Ilala Naisi Gisunte amesema malalamiko wanayotoa waliokuwa viongozi wa sekretarieti ya chama hicho kuhusu kutoshirikishwa katika mambo mbalimbali ndani ya chama na uongozi kwa sasa sio ya kweli, kwa sababu viongozi hao wa zamani hawakuwa na haki yoyote, kwa sababu nafasi zao za kiuongozi zilikuwa ni za ngazi ya chini.
Waliohama wale viongozi waliokuwa viongozi wa sekretarieti yetu wenye mradi wenyewe, na mninukuu vyema, wenye mradi wenyewe walioondoka, baadhi yao waliteuliwa tena na uongozi huu ulioingia madarakani kuweza kuwa viongozi. Julius Mwita alikuwa katibu wa sekretarieti ya awamu ya uongozi uliopita, na sekretarieti mpya iliyoingia madarakani ilimpendekeza tena kuendelea kuwa katibu wa sekretarieti. Kathleen Luge alikuwepo kwenye sekretarieti iliyopita, na uongozi mpya huu ambao anasema unawabagua ukamteua tena kuwa mkuu wa idara ya jinsia. Kwa hiyo mpaka hapo tu kwamba hoja zao kwamba wametengwa, wamebaguliwa, hawashirikishwi katika shughuli za chama haina mashiko, ni uongo. Kwa sababu ingalikuwa kweli sekretarieti isingewapendekeza na kamati kuu kwenda kuwathibitisha na wakaingia ofisini. Labda waje watuambie Mwita na Kathleen kwamba sekretarieti ilikaa vikao hawakuitwa, waje na ushahidi. Lakini sisi wanachama tunajua kwamba vikao vyote vya sekretarieti walishirikishwa, walishiriki Mwita akiwa katibu, na walikuwa ofisini kila siku wakifanya majukumu yao katika makao makuu yetu ya chama yaliyoko Mikocheni. Lakini jambo lingine, wale viongozi wengine kwa maana ya manaibu wale hawakuteuliwa tena. Kama hawakuteuliwa, maana yake hawakuwa na nafasi yoyote, walikuwa ni wanachama wa kawaida mpaka wanaondoka. Kama mwanachama wa kawaida kwa mujibu wa katiba yetu, vikao ambavyo unahudhuria mwanachama wa kawaida, kama Salum Mwalimu alivyoondoka alikuwa mwanachama wa kawaida, kama Mzee Kigaila alikuwa mwanachama wa kawaida. Kikao walivyokuwa wanaweza kuhudhuria ni kikao cha msingi, ngazi ya chini kabisa ya chama, na kikao cha matawi, yani kwenye matawi yao. Kwa hiyo sehemu ambayo walipaswa kushirikishwa katika vikao na katika utekelezaji wa maazimio ya vikao ni kwenye misingi yao na matawi yao. Yaani Mzee Kigaila anaishi jimbo la Ukonga, kata ya Mzinga, mtaa wa Mwanagati. Yeye alitakiwa ashiriki kule Katika utekelezaji wa shughuli za ujenzi wa chama, na sio kutaka kushirikishwa na viongozi wa taifa, na kitu ambacho sio kweli. Na naomba hapa niweke kumbukumbu nyingine vizuri. Nadhani ndugu waandishi wa habari mtakumbuka katibu mkuu amekuwa akinukuliwa mara nyingi akisema ya kwamba baada ya ule uchaguzi baada ya kupatikana secretariat mpya, aliwaita akitaka wakutane waliokuwa viongozi wa secretariat iliyopita na viongozi wapya wa secretariat kwa ajili ya kushauriana masuala mbalimbali ya ujenzi wa chama. Lakini walimjibu ya kwamba waache wapumzike. Sasa watu ambao walishirikishwa wakakataa, leo wanatoa wapi uhalali wa kusema ya kwamba hawashirikishwi? Hawa watu ni waongo, wana mradi wao, wawaambie watu ukweli nini wanachokifanya, na wakiendelea tutasema, kwa sababu tunayajua ambayo wanayafanya.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hii ya habari, lakini pia nizidi kuwapa pole, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia ya Cleopa Msuya pamoja na ya Charles Hilary na watu wengine ambao wamepata msiba popote pale walipo. Na mtazamaji, nikutakia wakati mwema, tukutane hapo kesho. Mimi hapa ninaitwa Pendo Goton.
Foundation kwa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.